Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Yes, ni Jumatatu ya tarehe 31 ya mwezi wa 7 mwaka 2023. Karibu sana ndani ya Sports Gear, karibu sana ndani ya PMTV, sehemu moja tu ambayo sisi wana michezo huwa tunakutana kwa ajili ya kuzungumza na kuzipull zile gia kali kabisa za kimichezo ambazo zinaendelea hapa nyumbani ya Tanzania, lakini yale ambayo pia yanakuwa yanatokea barani Ulaya. Leo hii tutaangalia ya kimichezo ambayo yamejiri hasa weekend hii. Lakini pia tukiangalia ni nini magazeti yameandika, magazeti ya kimichezo, nikiangalia gazeti la Mwanaspoti pamoja na gazeti la Champion. Mimi ni kuitwa Justo Julius, sambamba yangu kabisa nitakuwa na Ayubu Mgando pamoja na Juma Shaban, maagent kama maagent.
Yeah. Mino Raiola na super agent Jorge Mendes tumekutana hapa.
Niambie mzee. Kasa yako mzito sana.
Mkasa wangu mzito najua.
Ule mamamu ule.
Sasa gani huo? Mama ndo nani tena?
Vijana hawa.
Mama ndo nani?
Awe mzito ule mamamu.
Ni shangazi hilo au? Au sio shangazi?
Awe huyo. Huo mkasa mzito sana.
Ndio maana agent. Ndio maana ya agent.
Sasa pale agent wewe ndo umefanyiwa.
Yaani agent nilipeleka malighafi kwenye tukio, afu na mimi nikajambiwa nijaribu kama agent.
Alafu na ukatumiwa, na ukanufaika.
Nine Ninjas.
Ase.
Nine ninjas one mission.
Yaani hiyo muona kama hiyo inakuwa kama mpira wetu ulivyoandikwa hapo.
Alafu kila mtu anapeleka ripoti yake.
Ndio ulivyocheza.
Bana, kila mmoja anazunguka mpira.
No.
Hata mwisho wa siku ameamua kuacha pale pale.
Tafanya japo mnaulizwa vipi? Pumzi kisoda.
Sawa bwana. Lakini weekend hii kulikuwa kuna matukio mengi ya kimichezo ambayo yaliojiri ya hapa na pale, rumors za hapa na pale, yani ilikuwa ni kwa moto kweli kweli.
Ni ila mimi nimemuelewa kwa nini Mudi anasema kuna watu wanamuibia. Nimeelewa kwa nini Mudi analalamika kuna watu wanamuibia.
Kwani yule ni Mudi?
Yule ni Mudi.
Yule ni Mo.
Mudi yule.
Sasa kwa sababu unajua kuna step.
Hamna bwana.
Ukiwa OAI utaitwa Mudi. Ukiwa standard ya katikati utaitwa Bwana Muhammad. Ukiwa top Mo.
Mo.
Unaitwa Mo.
Mo.
Sasa ikashavuka hizi madaraja mawili haya.
Mudi na Mohamed. Kwanza hata anakuvuka, hajapita kabisa.
Kavuka Mudi, Muhammad.
Yule amezaliwa vipo?
Hajapita.
Yule
Amezaliwa Mo.
Shilingi zipo.
Amezaliwa Mo.
Haijalishi za ulisi au
Basi tuseme leo hii nimeelewa kwa nini Bwana Mo analalamika kuna watu wanampiga. Wewe kwenda kumsajili yule kipa acheza cha ndimu Brazil. Anacheza cha ndimu Brazil.
Yaani ndondo ya nani?
Anacheza cha ndimu Brazil aje kucheza Simba kweli.
Si ndo kama nani vile? Kwani mambo ya Dejan na alikuwa vipi?
Legend kumbe alikuwa anacheza ndondo.
Mambo yalikuwa vile vile tu. Kocha akamuita bwana njoo tufanye kazi zima hapo.
Zima hapa.
Unajua sasa hivi kuna makocha wengi wanatembea na wachezaji wao. Inawezekana isiwe kwa mkono kwa mkono, sehemu ambayo anaona kuna unafuu wa maisha, ana vijana wake ambao anaweza akawa point.
Akawashika mkono.
Kwa sababu ukiangalia pia kama viongozi walikuja akatuomba radhi kuhusiana na issue ya saa dogo, nasubiri nione watatoka vipi. Ila nao wamefanya kichupli chupli kuepukana na kuomba radhi.
Kimya kimya, yani basi sawa.
Sema nimependa kitu kimoja, miaka 5 ya nyuma, si ndio? Ligi inapoisha panakuwaga pamepoa sana. Ila kwa misimu ya hivi karibuni, yani hata kama ligi hakuna,
Kuna vitu vya
Bado.
bado utasikia kumeibuka huku, kumeibuka huku. Ndio mambo ambayo yanaendelea mitandaoni pia.
Basi sawa, lakini sisi kwenye gia yetu ya kwanza ambayo tunaenda kuipost sasa hivi tumepewa nguvu kabisa na Playmaster, tumepewa nguvu na PM Bet ambao wanakuletea promotion kubwa ya Royal Sport ambayo pikipiki kila wiki inatoka moja, lakini kwa simu pia 4 zinatoka kila wiki. Ni kwa yule ambaye ataamua kuweka mkeka wake vizuri akajikusanyia points nyingi, alafu kwenye leaderboard pale akienda kuutazama, yeye atafahamu ni nani aliondoka na pikipiki wiki hii, nani anaondoka na simu. Yaani huku haubahatishi, huku unafanya juhudi ambazo zinakufanya uondoke na kile ambacho unakuwa umekitafuta. Basi moja kwa moja twende tukaipull gia yetu nambari 1.
Pata cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Yes, Gia yetu ya kwanza tunaipull tukianza kulizungumza sakata hilo lililozungumza hapa Bwana Ayubu Mgando akimuhusisha Mudi kama Mudi au Mo Dewji. Na hii sasa tunasema Mo Dewji kwa nini? Kwa sababu inahusisha klabu ya Simba moja kwa moja. Golikipa wake Brazil, inasemekana kwa kanuni ambazo zinaitaka za ligi ya hapa nyumbani kuchukua wachezaji wa nje ambao mchezaji aliyecheza kuanzia ligi daraja la tatu.
La tatu, yeah.
Na maana
Kwa barani Ulaya na Amerika ya Kusini ama Amerika ya Kaskazini, zile nchi ambazo soka wametuzidi
Yeah.
Limekuwa
sana, wanatakiwa wacheze daraja la tatu, la pili, la kwanza ama ligi kuu.
la pili na ligi kuu.
Yes.
Yule anacheza ligi daraja la 4.
Sawa, lakini sisi tukaenda chini zaidi, Simba kaenda chini zaidi, wakamleta golikipa ambaye anacheza ligi daraja la nne. Mpaka sasa hivi kinachoendelea kwa golikipa huyu ni sintofahamu. Kuna wanaozungumza amevunjiwa mkataba, kuna wanaozungumza Simba tayari wameachana naye, mara sijui Uturuki alishaondoka, mara wametafuta golikipa kutoka Enyimba
Yes, ambaye yuko ametangazwa jana
Yeah, na
yeah, na Kitayose.
Kitayose.
Toyosa.
Kwa hiyo ni mengi ambayo yanaendelea kuzungumzwa, ni kipi hasa sasa sahihi kinachoendelea kati kwa kikosi cha Simba na golikipa, nafasi kama nafasi ya goalkeeping.
Yeah, of course kuna mkanganyiko ambao upo kwenye klabu ya Simba sasa hivi kuhusiana na golikipa. Golikipa ambaye Pascal mpaka sasa hivi ambaye bado anasimama kama golikipa namba 1 ni Aishi Manula. Inafahamika hivyo. Ijapokuwa Aishi Manula yuko majeruhi ya muda mrefu, na ndio maana Simba wakawa uko obsessed kumpata golikipa ambaye atakuwa na ubora wa kuweza kuchallenge mpaka pale Aishi Manula atakaporejea. Na kumbuka Simba hapo kwenye mashindano makubwa manne tofauti. Kuna ile Super League ambayo inatakiwa ianze mwezi wa 10, kuna klabu bingwa Afrika Simba wapo, kuna ligi kuu Tanzania bara wapo, pamoja na kombe la shirikisho la Azam. Kwa hiyo ukija ukiangalia uzito wa haya mashindano, unahitaji golikipa ambaye ni top class. Unahitaji golikipa kwenda kujaribu. Kuna huyu bwana mdogo Ali Salim. I don't think kama Ali Salim anaweza kwenda kuvaa ile jezi ya Simba kwenye mikiki mikiki mikubwa kama hiyo. Kwa wanahitaji golikipa ambaye at least ana experience na ubora ambao unaweza kuisaidia Simba kwa kipindi hiki ambacho Aishi Manula hayupo langoni. So wameenda kumsajili golikipa kutoka Brazil. Of which hapa ndipo mimi nimeweza kujiuliza maswali mengi. Viongozi ambao waliidhinisha usajili wa huyu golikipa anaitwa nani? Someone
Anaitwa Jefferson Luiz.
Jefferson Luiz, yes. Jefferson Luiz. Nani aliidhinisha usajili wake? Kwa sababu walikuwa wanafahamu kabisa ni golikipa anayecheza daraja la 4 nchini Brazil.
Yeah. Na wakati wanamchukua Israeli waliokuwa hawajui kanuni kwamba ipo.
Na you see, kuna kanuni na sheria ambayo inaendesha soka letu la Tanzania inasema wale wachezaji ambao wanatoka kwenye ligi zile ambazo ni more advanced kuliko ligi yetu, basi wao wameanzia ligi daraja la 3 kuja huku juu. Wao golikipa anacheza ligi daraja la 4. Kwa nini waliidhinisha huu usajili? Second, kama ilikuwa ni idhinisho ama pendekezo la kocha, kwa nini hawakumwambia kocha kwamba bwana, kuna kanuni na sheria huku zinaweza zisimsaidie huyo golikipa? Maybe kama una option nyingine ambayo ya kuweza kumpata golikipa ambaye at least anacheza ligi daraja la 3, la pili ama la kwanza Brazil, kutokana na aina ya mpira wao na level waliofikia, labda ingekuwa imesaidia. Ama huyu ambaye alikuwa ameidhinisha usajili wa huyu golikipa alikuwa anafahamu anachokifanya, kuna kiasi cha pesa amechukua kutoka kwenye usajili huo. Second, viongozi wa Simba kwa nini wanarudia rudia makosa yale yale? Leo hii kwa hiki ambacho afisa habari mkuu wa idara ya kitengo kile cha habari Simba Ahmed Ally anasema golikipa Jefferson ameumia kwa muda mrefu, wanasubiri vipimo vya daktari. Why wasiseme tu, wasiweke wazi like bwana, kuna makosa tuliyafanya kwenye usajili wa Jefferson, kwa sasa nafikiri tunaangalia option nyingine. Na alichokisema zaidi akasema kwamba wanasubiri ripoti ya daktari, kama atakuwa nje zaidi ya wiki 4 basi waende wakasajili golikipa mwingine, hawatosubiri tena. Kwa nini wanaendelea kufuja pesa hovyo kufanya sajili ambazo wanakuja ambazo hazieleweki kwenye timu? Kwa ninaamini kuna watu wanamfelisha Mo kwa makusudi, na hawa watu wakiendelea kuwepo kwenye klabu ya Simba, sioni Simba ikipiga hatua, kwa sababu last season waliishia kwenye robo finali. This season sioni kama hizi mbwembwe zitaendelea. I don't think kama Simba anaweza kufikia malengo hata kufika robo finali msimu huu.
Okay.
Sema kuna kitu kimoja, kuna taarifa zote inawezekana mimi kwangu mimi nikaziona ziko sawa. Cha kwanza, namna ya kugush kutokana na ligi ambayo alikuwa anatoka yeye. Lakini jambo jingine, taarifa zilikuwa zinasema bwana alikuwa na majeraha ya muda mrefu. Ndo kitu pekee ambacho nimeona Simba wamekuwa wakijilipua sana kwenye matatizo kama haya. Wamefanya kwa Clatous Chota Chama ambaye walimsajili, ambaye alikuwa pia na majeraha ya muda mrefu, alimtibia akapona na tumeona amekuja kuwasha moto. Lakini pia wiki iliyopita tulikuwa tunazungumzia issue ya Luis Miquissone, naye pia alikuwa ana matatizo ya goti, kitu ambacho Simba nao wameenda kujilipua zaidi kwa ajili ya kwenda kumchukua Luis Miquissone. Kwa hiyo ukiangalia kwamba inawezekana walikuwa wanajua kwamba huyu mtu alikuwa na majeraha, lakini kutokana na option ambazo walikuwa hawana ilibidi wafanyaje, wamsajili moja kwa moja. Na hapa pia lazima tuwahusishe watu wawili, tumuhusishe scouting ambaye aliweza kumfanyia scouting, lakini pia na viongozi, kwa sababu scouting inawezekana akapendekeza jina kwamba kutokana na aina ya falsafa ya mwalimu na aina ya golikipa ambaye anayemhitaji, kuna huyu bwana ambaye tumemuona. Inawezekana either akapeleka mikanda akaenda kuifanyia review.
Samani Juma, naomba nikuulize swali.
Yeah.
Kwani falsafa za Robertinho ni lazima tu wakamchukua golikipa kutoka Brazil? Mbona Yanga wameweza kumpata Diarra hapa hapa Afrika na ana fit the bills the way Robertinho anavyotaka
Yeah.
Sasa pengine kocha naye alikuwa na recommendations zake.
timu yake icheze? Kwa hiyo na maana hapo tunaanzia kwa kocha. Unamrecommend mchezaji wa aina hiyo, sawa. Viongozi baada ya kupokea ripoti ya kocha hamkufahamu hiki ambacho kiko Tanzania kuhusiana na sheria.
Unajua kuna kitu kimoja, mimi kuna story ambayo nilizozipata Yanga wakati wanataka kumsajili Fabrice Ngoma, si ndio? Inasemekana aliongea na Ibenge. Ibenge akamwambia Ngoma kama hana majeraha ni aina moja kati ya wachezaji bora sana, lakini amekuwa akiandamwa na majeraha. Kama mtamweza kumsajili akiwa na shida hiyo sawa, ila kama mtaangalia option nyingine mnaweza mkasajili mchezaji mwingine. Yanga wakahamisha majeshi kwa Ngoma, akahamia kwa nani? Zouzoua Pakoma. Kwa hiyo sasa huwa mara nyingi inategemeana. Inawezekana pia kocha Robertinho aliona ni option pekee kwa sababu ya mtu ambaye anayemjua, kwa sababu kama tunakumbuka pia Simba walikuwa na taarifa za kumtaka golikipa mmoja ambaye issue yake nayo tukaja tukaambiwa changamoto ilikuwa ni lugha, anaongea Kibrazili pekee, kitu ambacho hawezi kuongea Kifaransa wala Kiingereza. Kwa hiyo akasema kwamba kutokana na matatizo ya lugha imekuwa ni changamoto wewe kufanyaje kuweza kumsajili kutokana na namna ambavyo ya mawasiliano atakokuwa akiendelea mule ndani ya uwanja. Lakini inawezekana pia kuna dili ya 10%, kuna mtu wa katikati pale ambaye ameweza kuweza kuunganisha ule mchongo. Aidha pia ilikuwa ni target ya kocha nani? Robertinho. Lakini sasa kama kuna mtu wa 10%, kuna maoni ya mwalimu na mapendekezo pia ya scouting ambaye ameweza kufanya, na maana hapa kuna chain ya watu watatu. Ikishatoka hapa inakuja kwenye uongozi. Je, viongozi waliangalia huyu mtu anatoka ligi gani? Umeelewa? Ligi daraja la ngapi? Na je, kwa ubora ambao alikuwa nao tunaweza tukamuita hapa akafanya ikawa ipasavyo, au kikanuni inaweza ikatubana au isifanyaje isitubane. Kwa hiyo ukiangalia kwenye hii chain ya watu wanne, kuanzia uongozi, mwalimu, scouting pamoja na huyu mtu ambaye inawezekana alisimama kama mtu wa kati, kuna chain ya watu wanne. Hao wote wanapaswa kuweza kufanyaje, kuweza kuwajibika. Huyu scouting ambaye ka scouting huu usajili wa Jefferson Luiz ndo huyu huyu pia ambaye alipendekeza Simba kumsajili nani? Ismail Sadogo, ambaye naye pia alikuwa na injury ilimfanya aweze kukaa nje kwa miezi 6.
Sawa.
Kwa hiyo ukiangalia bado kuna shida ambayo mimi naiona, na sasa hivi pia hata mimi inawezekana nikaanza kuungana na Mo kusema kwamba kuna watu hapo kwa ajili ya kubeti ili Simba isifanyaje, isifike kwenye kile kilele cha mafanikio.
Okay, sawa.
Hata mimi sioni faida ya kuwa na huyo scout kwa sababu Simba wamefanya sajili ni zile zile, yani wanarudisha wachezaji wao wa zamani.
Unajua nini? Unajua kitu kimoja mimi ninachoona pia ambapo ni changamoto sana kwa cooperate, kuna baadhi ya vitu cooperate kwenye vikosi vyetu hapa nyumbani. Mimi ninachofikiri sawa, Simba wana scout, lakini ni je, ni kweli kwamba uongozi wanamwachia scout majukumu ya yeye kutafuta wachezaji?
Of course that's the question ambayo hata mimi nimekuwa nakijiuliza, kwa sababu how comes Yanga wanafanikiwa, kwa nini Simba wasifanikiwe? Yanga waliyemrudisha ni nani? Tuisila tu, si ndio? Lakini wengine wote wanasajili wachezaji wapya na tunawaona wanakuja wanaonyesha kina Max. Ina maana je, huyo scout wa Simba kuwahi kumuona Max? Why unaenda kumrudisha Luis Miquissone na unagamba kwa mchezaji majeruhi? What if akirudi asiwe yule tena? Wamemrudisha Chama. Kwa hiyo adhif Simba wanaishi kwamba Chama, Louis Miquissone. What if hawa wachezaji umri wao ukafika tamati wa kucheza mpira, unamrudisha nani? Utamrudisha acheze mpaka na miaka 40? Kwa nini msiende ku scout wachezaji wengine ambao wataingia kwenye system moja kwa moja? Na I don't know wanaogopa nini. Maybe hiyo walichokifanya kwa Peter Banda pamoja na Sakho kinaweza ikawa ni moja kati ya kitu ambacho kimewashtua vijana kutokuweza kuingia kwenye moja kwa moja na kuweza kuleta impact ambayo walikuwa wameifikiria. Ama yani kwa kuna vitu vingi sana ndani ya kikosi cha Simba.
Lakini jingine la kujiuliza, Simba wana scouting, si ndio? Ambaye anafanya kazi ya kuangalia wachezaji. Pamoja pia ni sehemu ya benchi la ufundi la kuweza kufanyaje kushauri. Simba pia wana mtu ambaye anaitwa Sebastian, si ndio? Anafanya kazi gani pale? Kwa sababu naye si mtu ambaye ni miongoni mwa watu ambao nao pia wana uwezo wa kukaa na benchi la ufundi.
Sebastian ndio yule analyst.
Yeah. Ni miongoni, kwa sababu inawezekana pia scouting akakaa na Sebastian vizuri, bwana hebu njoo na mchezaji huyu hapa, njoo tumtizame. Umemuonaje? Unakionaje kiwango chake? Umeelewa? Lakini pia ukiachana na mambo ya ndani ya uwanja, hata nje pia ya uwanja, ina maana kwamba Simba walikuwa wajui kwamba huyu mtu tukimleta kikanuni hawezi kucheza. Ni vitu ambavyo tungetakiwa tuvione kwenye baadhi ya timu, labda kama tungetakiwa tuone mashujaa wakifanya vitu hivyo, lakini sio katika upande wa level ya Simba.
Ni kama anafanya vitu kwa kukurupuka. Sawa, Mwanaspoti limeona nafasi pia ya kuandika kuhusiana na hili. Wamesema Simba yapiga mkwara mtaumia, kocha apata mifumo mitatu ya mauaji. Wanasema kipa Brazil apigwa chini asakwa mpya, lakini wamesema ndio hivyo, maufundi Jefferson sasa hayataonekana tena kikosini. Kwa hiyo bye bye kabla hata ya ligi kuanza. Amekaa hivi wiki ngapi? Si
Wiki mbili.
Wiki mbili.
wiki mbili amekaa.
Yaani kumfukuza pia ni jambo jingine, kwa sababu hawa ni ngozi nyeupe. Yaani hata mzigo wake mezani si wa kitoto.
Gazeti ya Champion limeandika hapo kuhusu nayo taarifa, wamesema wamemvunjia mkataba Brazil.
Kwa ina maana kuna fedha klabu lazima ilipe.
Of course.
Wanaitia klabu hasara
Lazima mzigo uingie, kwa sababu kama kwa sawa dogo hapa Simba imewagharimu zaidi ya milioni 700, si ndio? Kwa ajili tu ya kuvunja mkataba wake. Tuseme labda golikipa Jefferson labda wamempa mkataba wa mwaka mmoja, si ndio? Ina maana kama klabu nao pia itawachaji hata milioni 200 tu, tayari ni hasara, kwa sababu kuna hela ambayo mmeshamsajili mtu, si ndio?
bilioni 1 hiyo.
Inabidi mlipe, lakini pia kuna hela pia kumvunjia mkataba wake. Ni kwa cost ambazo
Kwa hiyo bado yani.
Kuna watu lazima wawajibishwe pale
zinawezekana.
Okay.
Simba, kuna watu lazima wawajibishwe mle ndani.
Okay. Sawa, lakini ameandika pia gazeti la Champion sasa limeandika Gamondi yampiga mkwara mzito Mkude, alafu amesema hapoi striker mpya Yanga atoa kauli ya kibabe, mashabiki wafurahia show, atuma ujumbe kwa makipa mabeki. Lakini ameandika pia Bangala Fei waipa jeuri ya ubingwa Azam. Bangala rasmi amebadilisha mwelekeo, katoka zake.
Pia viongozi wa Azam pia nao mimi naanza kuwa na wasiwasi nao.
Wasiwasi wa nini tena?
Why Bangala? Kulikuwa na Isa Ndala ambaye amefanya kazi kubwa sana la season.
Yeah.
Ilikuwa ni kuboresha. Mwache Isa Ndala, mweke na Bangala.
Mtie na Bangala.
Unampa ushindani. Kwa unapomuondoa Isa Ndala unaenda kumweka Bangala peke yake. Kwa ina maana Bangala anakuwa na ule ufalme kwamba hakuna mtu ambaye atakuja kunisumbua kwenye mabega yangu. Unahisi ataendelea kuwa na kiwango bora ndani ya uwanja? No, anajua kabisa kwamba analipwa fedha nyingi, ni mchezaji.
Hivi au ni swala la limitation ya wachezaji?
Yeah.
Of course hiyo ni swala la limitation.
Walikuwa tayari wachezaji 12, kwa hiyo ina maana Isandala inabidi aweze kuondoka ili kwa ajili
Yeah.
Lakini mimi bado nahisi kuna mchezaji mwingine angeweza kuondoka, si Isa Ndala. Una washambuliaji wangapi? Una Rodgers Kola, Prince Dube, una yule mwingine nani, Idris Mbombo. Washambuliaji wote watatu wa nini? Sacrifice mmoja, imarisha sehemu nyingine.
kuna Kidali yule pia.
Yes, yule Senegal. Sacrifice mmoja ili uweze kuimarisha eneo ambalo nyinyi, kwa sababu Azam wanahitaji depth kwenye midfield, na ndio eneo ambalo Azam mara nyingi ilikuwa likiwafelisha.
Yeah.
Una Sospeter Bajana, una James Akaminko, una Faisal.
Akaminko.
Ungekuwa labda na Bangala, unakuwa na Isa Ndala, midfielders watano top class.
Ambao wanakupa option pia tofauti.
Team lazima itafanya vizuri. Sasa unaendaje unamuondoa mmoja ambaye tena yule ndio sasa alikuwa anaweza kuibalance vizuri zaidi timu, kwa sababu Bangala mimi I don't think kama ni holding ama ni defensive midfielder. Isa Ndala ni pure defensive midfielder. Kwa hiyo huyu Bangala angemrudisha kwenye defense, Isa Ndala angecheza kwenye midfield, Akaminko, Faisal na yeye Isa Ndala.
I say Azam ingekuwa untouchable.
Na kuna kitu kimoja, Bangala ameperform vizuri akiwa kama kiungo msimu wa mwaka juzi ambao ndo alikuwa MVP, lakini msimu huu ambao umeweza kumalizika hapa juzi ni kwamba bado alikuwa na changamoto. Kama atacheza vile vile jinsi ambavyo tumemuona msimu uliopita, bado kuna shida kwa sababu ni aina ya wachezaji ambao wametumika kwa muda mrefu, anahitaji muda pia kupumzika, na ameenda kwenye timu ambayo inahitaji ushindani zaidi, kwa sababu Azam ni miongoni mwa timu ambazo zinahitaji kabisa ushindani kwa kuanzia msimu ujao. Bado watakuwa na target ya kuweza kupambania ubingwa, watakuwa na target pia kufanya vizuri kwenye michuano ya shirikisho, FA Cup. Kwa hiyo ni aina ya timu ambayo ameenda inahitaji na ina kiu zaidi ya kuweza kupata inaweza ya kuweza kupata zaidi nini mataji. Lakini stories zilikuwa nyingi, mara Bangala alikuwa anauza mechi, Bangala alikuwa flop, lakini kiuhalisia tu hata kwa watu ambao tulikuwa tukimtazama, kuna muda unaona kabisa akili ilikuwa inataka, lakini mwili ulikuwa unakataa. Mechi nyingi ambazo alizokuwa anacheza ulikuwa unamuona alikuwa anapwaya kwa asilimia kubwa sana. Ukirejea kwa mfano game ya Simba haukuweza kumuona yani Kibangala kwenye dakika 45 za kipindi cha kwanza. Kwa hiyo ni aina ya wachezaji ambao kwa asilimia kubwa kwangu mimi binafsi, kama Azam wanahitaji wachezaji wenye ushindani zaidi, Bangala alikuwa sio sahihi kwa kipindi hichi.
Okay. Sawa, gazeti la Mwanaspoti limeandika beki anasema huyo Hafiz atawaua, amchambua kwa mabao ya vichwa, Musonda Mzize amkaribisha na hat trick. Mpaka sasa hivi Yanga wamesajili nyota 8 ambao wameandika hapa kwenye gazeti la Mwanaspoti wa kigeni sasa.
Yeah.
Wachezaji wa kigeni 8 mpaka sasa hivi. Lakini Ulimwengu apewa masharti Singida. Danbil nyota zamani wa TP Mazembe DR Congo Thomas Ulimwengu ndani ya Singida Fountain Gate kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza anacheza ligi ya Tanzania.
Anacheza ardhi ya Tanzania.
Bwana
Ila naye hata umri naye.
Ndo Mtanzania pekee ambaye hajawahi kucheza ligi ya hapa Tanzania.
yeah.
Hata hivyo hata kiumri pia nayo
Na amekaa nje muda gani?
muda mrefu sana.
Muda mrefu. Kwa hiyo Singida nao wanaenda kubeti, japo kwa wana washambuliaji wengi, wana Kazadi, wana Meddie Kagere, lakini pia wanaenda kumuongeza na Thomas Ulimwengu, lakini
Muda mrefu. Yaani kinakuwa ni kijiji cha wahenga sasa.
Basi sawa, sisi hivi ndivyo ambavyo tunamaliza kwenye gia yetu ya kwanza, tukiangalia taarifa za nyumbani. Na sasa basi moja kwa moja tunaenda kuipull gia yetu ya pili. Yes, kwenye second gear ya leo hii tunatazama yale ambayo yameandikwa kwenye kurasa za nyuma za magazeti, gazeti la Champion pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Lakini wakati nageuza nyuma hivi ukurasa wa kwanza kuna taarifa nikawa nimeisoma hapa juu kwa juu, imeandika Mandonga Kiduku da. Yani da.
Kile sio yani wale wamekandwa, sio kipigo, wamekandwa.
Da.
tumepigwa na mataifa mawili tofauti.
Sasa
Yani.
Mandonga na balbu hapa, toa kiduku macho yake kama Mchina.
Alafu kuna jicho moja hivi kama ilivivia damu hivi.
Hayaoni vizuri.
Lilikuwa la kushoto, jingine ndio lilikuwa limevimba.
Nilikuwa kushoto.
Kwa mchezo ule South Africa, 1 2
Na unajua kuna kitu kimoja Msauzi alichokuwa anakifanya,
Alafu bisho tu.
anapiga kwenye macho tu.
ukiachia ambaye anakupiga kwenye macho, alikuwa anapambana lakini haweki gadi. Kwa ile inaitwa unaenda kumtamanisha unamtamanisha mpinzani mwenzako.
Awe kigadi.
Kwa hiyo alichokuwa anakifanya yeye, gadi alikuwa anaiweka chini muda ambao
Hivyo tofauti wa height haukuwa ni chanzo kweli. Ukiangalia maana yule kwa mrefu kuliko Twaha.
sasa kuna advantage moja kwenye boxing.
Ujue kupigana na mtu mrefu.
Mwenye advantage kubwa anakuwaga ni ule mtu mfupi kuliko mtu mrefu, kwa sababu yule mrefu kuna muda inabidi uiname chini, lakini yule mfupi anaweza akawa na option nyingi ili kukufungua wewe uwe juu.
Kampiga za mbavu.
Muda wote anaweza akawa anakufungua kwenye tumbo, kwenye mbavu, kwa sababu ujue boxing unavyopigwa kwenye boxing
Pumzi inakata.
Ni nguvu.
ina maana unaenda unapunguza pumzi pamoja na nguvu. Kwa hiyo mwisho wa siku gadi inaanza kufanyaje?
Bwana.
Inaanza kushuka. Lakini nilikipenda kitu kimoja, yule bwana alikuwa anadarsisha kule kwenye ring. Yaani alikuwa apigani ila anadarsisha kwamba mnatakiwa mpigane kwa staili hii.
Da.
Na Kiduku nimeona anapata tabu sana kukutana na mabondia wajanja ambao hawasimami sehemu moja, muda wote wenyewe wanakuwa wanaizunguka ring. Aisha kupigana ule Misri bwana mdogo.
Unajua kuna vitu viwili. Kuna puncher alafu kuna boxer.
Hawa ni watu wawili tofauti. Boxer ni mjanja, pap katoka. Muda wote anamu pap pap anakupiga anatoka. Alafu kuna puncher. Puncher yeye anategemea zaidi uzito wa ngumi yake. Ukutane nayo chali.
Chali.
Ndio kina Mike Tyson. Ndio maana Tyson ilikuwa ngumi, yani akimbii anakufuata wewe. Anajua kabisa huyu nikipiga ngumi zangu tatu za maana anyanyuki.
Zimeisha.
Anyanyuki.
Kamaliza.
Na
Kwa maboksa wengine kwa mfano AJ Anthony Joshua alipigana na Andy Ruiz.
yeah.
Andy Ruiz yule ni boxer, yani mwepesi, anapiga sana.
Kibonge mwepesi.
Anapiga sana ngumi. Kitu pekee ambacho kilimfanya AJ ampige Andy Ruiz kwenye pambano la kurudia ni yule AJ na yeye akaenda kuwa boxer. Akawa anapiga anakimbia.
Yeah.
Anapiga anakimbia, asimami. Sasa Andy Ruiz akawa kila akipiga anapiga hewa, ampati, akawa anachoka. Ndio maana hata baada ya ile pambano kumalizika, Andy Ruiz akamwambia mimi nilikuwa napigana na mtu ambaye anakimbia kimbia tu uwanjani. Sasa yeye tu alitakiwa kujua kwamba anapigana na nani, anapigana na boxer ama anapigana na puncher.
Punch. Okay.
Kama ni puncher ni rahisi zaidi, hakikisha akupigi. Ila kama ni boxer hakikisha anacheza game yake. Sasa yeye akataka kuendelea kuwa puncher. Tu alikuwa anategemea uzito wa ngumi yake. Kitu ambacho jamaa alishamsoma jinsi ya kupigana na Twa.
Natoa.
Alichowini zaidi, yani ule mwamba alianza kupigana akiwa South, alifuta mikanda yote kwenye YouTube, ila ya Twaha ilibaki kwenye YouTube. Kwa hiyo alimsoma kwamba anatakiwa na naenda kupambana na mpinzani mwenye ngumi za aina gani.
Yaani kafuta rekodi zake zote.
Yule mwamba kafuta mapambano yote YouTube hakuna.
Okay.
Umeelewa?
Basi sawa. Yetu ya pili tuko na Playmaster bado. Michezo ya kasino huku ndio kwao sasa, ambapo kila mchezo wowote wa kasino utakaocheza kwa tiketi ya shilingi 500 kwa spin moja inakufanya kuingia kwenye draw ya kushindania Nissan Dualis ama kushindania Toyota IST au simu janja ya mkononi. Endelea kucheza na utakavyocheza mara nyingi zaidi ndivyo ambavyo unaendelea kujiweka kwenye nafasi nzuri ya kushinda zawadi hizi kubwa na kemkem kutoka kwa Playmaster. Moja kwa moja nitazame ambacho kimeandikwa kwenye gazeti la Champion. Champion ameandika Liverpool wanataka kumsajili Mbappe. Jamani, Liverpool wanataka kumsajili Mbappe. Ni kiasi gani ambacho Liverpool wanaweza kutoa kwa ajili ya Mbappe kweli?
Wow.
Mazungumzo.
Kwa the way Liverpool wanavyofanya biashara yao, I don't think kama Henry anaweza kutoa hiyo pesa.
Kwa kweli.
Tajiri wa Liverpool.
Kwa kweli.
I don't think Liverpool hawezi kufanya biashara hiyo, kumsajili mchezaji zaidi ya paundi milioni 100, kitu ambacho hawajawahi kukifanya na hawatokifanya. Wanaamini kuna wachezaji wengine ambao wanaweza wakaishi kwenye attributes za Jurgen Klopp wakiwapata kwa pesa ndogo sana. Mfano mzuri ni sasa hivi Liverpool anahangaikia usajili wa midfielder wa Southampton ambao ameshuka daraja, Levin yule,
Yeah.
You see?
wanamtaka na ni anapatikana kwa pesa ndogo kabisa. Kwa yeye sasa hivi Klopp anahakikisha anajaribu kujenga timu yake. Of course kama Mbappe atapatikana kwa chini ya paundi milioni 100, Liverpool wanaweza kwenda wakamchukua Mbappe. Lakini zaidi ya paundi milioni 100, I don't think kama Jurgen Klopp anaweza kufanya hiyo biashara.
Na PSG nao watakuwa wako radhi kwa ajili ya washushe zaidi ya paundi 100 kwa ajili tu ya kwenda kuwapa Liverpool, ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu akiangalia kuna ofa kibao ambazo kuna watu wameweka mzigo juu kutoka Uarabuni.
Washushe zaidi ya 100.
Kwa hiyo ni pesa ambayo nao wanaitizama, wanaangalia ni sehemu gani ambayo wanaweza kufanyaje kwenda zaidi kwenda kumpeleka. Ujue ni kitu kimoja tu ambacho kinachosubiriwa. Madrid hawataki tu kutoka front, lakini ndo timu pekee ambayo yenye uhitaji na Mbappe, na hata yeye pia hata mapenzi yake kwa asilimia kubwa yapo pale Santiago Bernabeu.
Mbappe. Yapo huko.
Kwa hiyo nadhani kama kuna issue ambayo Liverpool anaweza wakaigushigusha, labda ni kuangalia option nyingine, kwa sababu sidhani kama Mbappe anaweza pia akamechi hata na Klopp, kwa sababu Klopp na wachezaji wenye ego inakuwaga vitu viwili tofauti sana, kitu ambacho kwa upande wa Mbappe anacho hicho.
Yeah.
Na makubaliano, unajua Mbappe hataki tu kuiweka hadharani, ila kuna makubaliano tayari na Florentino Perez kwamba wewe unafikiri kwa nini Mbappe anasema mimi mwakani naenda Madrid?
Okay.
Tayari kuna kitu cha kubaliana nyuma.
Tayari walishazungumza.
Kwa sasa hivi hawezi kwenda Liverpool, hawezi kwenda sijui wapi, hawezi kwenda Man United kwa sababu tayari kuna makubaliano na Real Madrid.
Watamfunga.
Ndio maana Mbappe anamwambia niko radhi nikacheze kwa mkopo, ila sio kununuliwa.
Okay, gazeti la Champion limeandika pia Greenwood hataki kuondoka United, lakini Hazard anafikiriwa kustaafu na issue ya Kane na Bayern imefikia hapa, imeandikwa kwenye gazeti la Champion. Mwanaspoti ukurasa wake wa michezo umeandika yale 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 yale.
Yeah.
Hapa kuna wamesema haiko sawa hadi sasa. Chelsea ina wachezaji 29, lakini kati ya hao viungo ni wawili ambao ni Enzo Fernandez na Conor Gallagher. Ndio imeandika hivyo. Haiko sawa kwenye nini? Kwa kikosi.
Yes, of course ukiangalia kikosi cha Chelsea kina wachezaji wengi kwenye maeneo mengine, defense na attacking. Kwenye midfield wana wachezaji wawili, na ndio maana wanamtaka sana Moises Caicedo. Yani watafanya chochote ili wampate. Ili wakishampata sasa ndipo ambapo kutakuwa kuna nguvu kwenye midfield. Na hii miaka ya karibuni mafanikio yote ya Chelsea yalikuwa yapo katikati ya uwanja toka enzi za kina Matic, Fabregas, anakuja N'Golo Kante, Mateo Kovacic, nguvu yao ilikuwa ipo katikati ya uwanja.
Yeah. Eneo la midfield.
Na hii ndio ilikuwa inawapa balance sahihi jinsi gani ya kujilinda na kushambulia. Chelsea ilikuwa na concede magoli machache, lakini ilikuwa inafunga magoli mengi kutokana na midfield. So far una Enzo Fernandez peke yake na Conor Gallagher, ambaye Enzo Fernandez as a deep lying playmaker, Conor Gallagher ni mshambuliaji wa juu, ni kiungo wa kushambulia. Nani ambaye atacheza kuilink hii? Ndio maana wanamtaka sana Moises Caicedo ili waweze kuibalance ile team. Sasa kuwa na mtu ambaye wanaweza wakasaidiana.
Okay.
Sasa hata kama atakuja Moises Caicedo, bado timu ipo kwenye mashindano mengi. What if mmoja wao akiumia?
Yeah.
Sema kuna kitu kimoja ambacho
Ndio bado nasema tutarudi yale yale ya msimu uliopita.
mashabiki wengi wa Chelsea hawaamini kama timu yao msimu ujao itakuwa na ushindani.
Wewe unaamini?
Inawezekana mimi siamini, ila Chelsea watakuwa na malengo ya kupambana kuhakikisha msimu unaokuja wa cha kwanza wafikie malengo ya kuingia kwenye hatua ya Champions League. Ndio kitu pekee ambacho watakachokifanya, lakini nimeiona Chelsea ambayo imefanikiwa zaidi baada ya kufungiwa usajili miaka miwili kama unakumbuka, baada ya kurudi kwenye akademi yao ya Copenhagen pale. Walichukua baadhi ya vijana wakawapandisha kwenye timu ya wakubwa na walifanya vizuri, lakini kwenye miaka mitatu hivi karibuni sajili zote za Chelsea ambazo wamemwaga pesa hazijaweza zaidi kuweza kufanikiwa kwenye upande wa kikosi chao. Kwa hiyo nadhani kama wataendelea kurudi kwenye academy wakaangalia maingizo mapya, kuna possibility wakafanya vizuri, kwa sababu mwalimu aina ya mwalimu ambao walikuwa naye ni muumini sana vijana, ambao nadhani anaweza akawasaidia kwa asilimia kubwa.
Okay. Basi sawa, sasa hivi ndivyo ambavyo tunamaliza Sports Gear leo hii. Mimi nifuatie Instagram kiandika Just Julius, Ayubu Mganda, Juma Shabani.
Mgando _JR.
Juma _Shaban 95.
Sawa, PM pia tunapatikana kwenye mitandao yetu ya kijamii ukiandika PMTV TZ. Endelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na endelea kujisajili na Playmass description. Pale ndipo ambapo tunakuwekea website ya link yake. Ukibonyeza tu hiyo na kupeleka moja kwa moja kwenye website, alafu unajiunga. Sisi tutakutana tena hapa kesho. Bye.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.